Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration nikiwa ndani ya Nyundo TV. Bwana, mimi ni fundi wa majengo na ninadili na mijengo ya kisasa kama ambavyo unavyoona. Hii ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu na ina sitting room, ina dining, ina public toilet, lakini pia ina kitchen, na ni nyumba ambayo baadaye tutaipaua kwa mfumo wa hidden roof, lakini pia ni nyumba ambayo ina balcony kwa juu. Kile unachokiona pale ambacho kinaandaliwa ni balcony, na hii ni slabu ya barazani. Na kwenye hii huku nilipo mimi ni surface ya mbele kwenye hii nyumba, lakini usikatishe video katikati kwa sababu kama ni mtu ambaye unatamani siku moja umiliki nyumba kali, kama ni mtu ambaye siku moja unatamani umiliki nyumba ya ndoto yako, basi usikatishe video katikati. Lengo ni kuingize ndani, japokuwa hatutapitia hapa kwa sababu hapa bado hatujaotesha ngazi na ni parefu. Tutapitia kwa mlango wa one and then ni kuonyeshe mikato mbalimbali ya hii nyumba, wapi jiko liko wapi, sitting room iko wapi, master bedroom iko wapi, yote utayaona baada ya mimi kuingia ndani. Mimi naitwa Mr. House Decoration, lakini pia ukihitaji nyumba kali nipigie kwa simu namba 0659 87 77 56. Kwa sasa hivi tuelekee ndani ni kuoneshe namna ambavyo mikato yake ya ndani hii nyumba ilivyo. Kueleza kwamba hii ni site ya vyumba vitatu, lakini ni site ambayo ipo Kimara Bonyokwa. Hii site kwa wadau ambao wananifuatilia kwenye YouTube channel yangu ya Sanuka na Ujenzi ni kwamba ni site ya msanii wa Singeli ambaye siku mwenyewe hataki atajwe kutokana na yeye mwenyewe na sababu zake. Lakini ni nyumba fulani ambayo ina vyumba vitatu, ni nyumba ambayo ni nyumba nzuri naweza kusema, mikato yake ya ndani kama ambavyo unavyoiona kwa nje hivyo. Lakini kwa sasa hivi nataka nikuingize ndani ili uweze kuona mikato mbalimbali ya hii nyumba na namna ambavyo tulivyoweza kuidesign kwa ndani. Kiukweli ni nyumba fulani ambayo nzuri, ni nyumba ambayo ina mvuto kwa ndani mpaka nje, lakini ramani yake iko very simple. Yani hata kwa mtu ambaye ana uwezo kidogo anaweza akaimudu na kuijenga. Kwa hiyo sasa hivi hapa ninavyozungumza nipo kwenye baraza ya uani. Hapa ni uani, ni baraza ya uani, na tulisema hatuwezi kuingilia kwa kule kwa sababu ya bado hatujaotesha ngazi. Hapa kidogo kuna wepesi, kwa hiyo tukiingilia hapa kwa uani ni moja kwa moja tunakutana na kitchen. Hii ni jiko, lakini nisingependa nianze kutolea maelezo hapa vyema ya hizi nyumba, maelezo yatolee kwa barazani. Kwa hiyo hapa ndipo barazani kwenyewe, hapa ndipo barazani kwenyewe, na sisi tumetokea kule. Hii nyumba nadhani maeneo ya Kimara mnayajua yalivyo, ni maeneo fulani ambayo yana vichuguu. Kwa hiyo hapa ni barazani, na baada ya kutoka barazani hapa ni sitting room. Hii ni sitting room. Hii yote unaiona ni sitting room ya hii nyumba. Na baada ya hapo hapa kuna dining. Hii ni dining. Hii unaiona ni dining. Lakini pia kutoka kwenye dining kuna option mbili. Kuna option ambayo hapa kuna korido hii hapa, ambayo hii korido moja kwa moja unakuja kwenye vyumba, na chumba cha kwanza ambacho utakachokuwa unakifikia ni hiki. Hiki ni chumba ambacho ni master bedroom, choo chake hiki hapa, na ni chumba fulani standard kidogo, lakini kinafaa kwa matumizi ya kawaida kutokana na eneo ile lenyewe halikuwa kubwa. Kwa hiyo tumejitahidi ku modify vitu vingi ili viweze kupatikana. Kwa hiyo tukadesign vitu vya namna yake kulingana na eneo lake. Lakini pia kuna choo hiki hapa. Hii ni public toilet. Hii ni public toilet kama ambavyo unavyoiona, na hapa kuna korido ambayo hii korido huku kuna chumba single. Huku kuna chumba single ambako kina madirisha mawili, madirisha makubwa, madirisha ya nafasi. Na tukitoka huku tunarudi koridoni na moja kwa moja ni kupeleke kwenye master bedroom ambayo ni hii hapa. Hii ni master bedroom ya mshua. Hapa kuna sehemu cha kabati, hapa kuna sehemu ambapo anaweza kuweka kitanda chake na choo chake ni hiki hapa. Hiki ndio choo cha hii master bedroom. Kwa hiyo hii nyumba, kwanza, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuelewa ni nyumba fulani ambayo ni very affordable, ni nyumba ambayo inajengeka.
Ni ramani fulani naweza kusema ilikuwa ni ramani kubwa, lakini kama ambavyo ninavyosema tumeimodify kuiweka kwenye vyumba viwili, tumevibanabana kidogo walau tuendane, kwa sababu hichi kiwanja kipo kisambusa. Kwa hiyo ili tuweze kuiotesha hii nyumba hapa ikatulazimu tuvibane baadhi ya vitu, lakini vimetoka kwa mahitaji ya kuishi, sio mbaya. Ni nyumba fulani ambayo nadhani umeiona mikato yake iko vizuri sana. Na ili uweze kupata mambo yote haya, piga simu namba hapo 0659 87 77 56, au unaweza ukatembelea kwenye YouTube channel yangu Sanuka Media, lakini pia Instagram Mr_House Decoration. Nashukuru sana kwa mgeni wangu leo ambaye amenitembelea, ambaye ni Nyundo TV, na amekuja kuhakikisha mimi kijana mwenzie ananisapoti na kunichukulia maelezo kama ambavyo tulivyokubaliana, na lengo ni win-win situation. Kila siku nasemaga kwamba yeye apate na mimi nipate, lakini namshukuru, ni media ambayo inafanya vizuri pia, na yenyewe nao unaweza kusubscribe hapo kwenye channel yake. Lakini all in all ni kwamba namba ndo hizo hapo. Mimi naitwa Mr House Decoration, na mwanzo wa kipindi hiki ndio mwisho wa kipindi kijacho. Naomba tukutane tena wakati ujao. Yao yao. Bwana, kama ambavyo nilivyoelezea ndani na nje, lakini nimekuonyesha na mikato yote ya hii nyumba. Lakini kitu cha msingi kabisa ambacho ningependa niongelee vitu vitatu ambavyo kwako vinaweza vikakupa faida kwa wewe mtu ambaye unatamani kufanya ujenzi, haswa ukanda wa Kimara, Mbezi na Kibamba. Haya maeneo kidogo yana complication kidogo kulingana na ardhi yake na mazingira yake. La kitu ambacho cha msingi ningependa ni wape elimu kama ambavyo ninavyosema kila siku ni wasanue, ni kwamba haya maeneo yana muinuko, na kitu cha pili ni kwamba maeneo ya huku ni udongo wa mfinyanzi. Na kitu cha msingi kabisa ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba ukitaka kujenga kwenye maeneo yenye muinuko lakini pia na eneo lenye udongo wa mfinyanzi, kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie. Kitu cha kwanza inabidi uzingatie ratio ya simenti yako, lakini kitu cha pili inabidi uzingatie unatumia tofali ya aina gani, kwa sababu kwenye swala zima la tofali kuna tofali za aina mbili, kuna tofali za nchi 6 na kuna tofali za nchi 5. Sasa ukanda wa huku Mbezi Kimara, kama uko kwenye hatua ya msingi, ni vyema ukaanza na tofali za nchi 6, alafu baadaye kwenye tofali za kusimama ukajenga tofali za nchi 5. Hii itakusaidia wewe kuboresha msingi wako. Lakini pia kama utajenga sehemu ambayo yenye kichuguu kikubwa ama kichuguu kikali, basi utahitajika uweke nondo za kutosha kuanzia kwenye kuzilaza na mpaka kwenye kusimamisha zile nguzo zake. Na tunapozungumzia nondo za kulaza, tunazungumzia ulaze lakini usuke, maana sehemu nyingi waga tunaenda lakini utaratibu wa wao kusuka nondo wanakuwa hawana. Mara nyingi wanalaza nondo au unakuta nondo hamna kabisa. Kwa hiyo ujenzi huu kwa huku unataka nondo za kutosha, unataka nguzo za kutosha, unataka tofali za nchi 6 chini. Na ni ujenzi fulani si mgumu na wala siwezi kusema kwamba ni rahisi, lakini unahitaji akili nyingi, unahitaji fundi ambaye atakayekufanyia awe na akili nyingi sana ya kuweza kujenga hizi nyumba, lakini pia awe na experience na ujenzi wa huku. Na ndio utofauti mkubwa wa ukanda huu wa Kimara na ukanda labda wa Chanika, umeona bwana, Kisemvule. Wenzetu kule ardhi yao ni ya mchanga, yani tifutifu, lakini huku ni mfinyanzi. Lakini la mwisho kabisa ni kwamba unapojenga nyumba huku kwenye hatua ya kuweka kifusi, hakikisha yani unachukua kifusi cha mawe, kwa sababu kuna ule utaratibu kwamba mtu anajenga alafu baada ya kuweka kifusi cha mawe anachukua kifusi kile kile cha mfinyanzi anakirudisha ndani. Hilo ni kosa kubwa sana kwa ukanda huu wa Kimara, kwa sababu kifusi cha udongo wa mfinyanzi kinakuwa ni kama udongo ambao baadaye ukishaloa una kawaida ya kutanuka, na unapotanuka nyumba na yenyewe nayo inaanza kutoa kreki, nyumba inaanza kupasuka pasuka. Kwa hiyo sishauri, na ndio maana unaona mimi site zangu kuna vitu kama hivi hapa ambavyo nikijenga, hichi ni kifusi ambacho tulichokitoa kwenye msingi. Yaani siwezi kitoa kifusi hiki nikakirudisha huku. Ni lazima mteja wangu nimnunulishe kifusi cha mawe ili nyumba yake iweze kuwa strong, kwa sababu kifusi cha mawe ni kifusi bora sana kuliko kifusi cha udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo ukizingatia hayo, huku Kimara utapaweza kujenga, kwa sababu uzuri wa ukanda huu wa Kimara, viwanja bado vipo na viwanja vyake ni bei rahisi. Watu wanakimbia kutokana na ile kuambiana kwamba ujenzi wa Kimara ni mgumu, lakini mimi najenga kila siku, najua bajeti za nyumba. Hata hii ukiniambia bajeti ya nyumba hii naweza nikakutajia, lakini kutokana Na bosi wangu yeye hataki hivyo vitu kwamba nionyeshe kwamba ni nyumba ambayo ina thamani ya shilingi ngapi, na siwezi kufanya hivyo, lakini ni nyumba ambayo pia ramani yake kwenye YouTube channel yangu ipo na nilishaielezea kwamba ina cost bei gani. Kwa hiyo kama unahitaji kujua ramani hii imekosti bei gani, nenda kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Sanuka Media. Ukishafika huko utakutana na mambo yangu mengi sana, lakini Instagram ni Mr unaweka _house decoration, na namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration nikishirikiana kabisa na Nyundo TV. Bye bye.